Kanisa Anglikana Tanzania UMAKI, Dayosisi ya Victoria Nyanza, kwa mgeni rasmi kwenye harambee ya ujenzi wa ofisi idara ya wanawake Jumapili Oktoba 24 mwezi wa 10 2024 Mwanza. Mhashamu Baba Askofu Zephania Amos Mtuza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mama Amina Nasoro Makilagi, Mheshimiwa Mhandisi wa Dayosisi Engineer Lucas Nyerere, Vicar General Canon Joseph Samuel Kitwe, Katibu wa Dayosisi Canon Kefa Harold Mlugu, Sabdini Canon Edward Petro Kibiti, Chaplain wa Baba Askofu Canon Andrea Kashirimu, Mlezi wa UMAKI wa Dayosisi Mama Mary Amos Mtuza, Mwenyekiti wa UMAKI Dayosisi, Katibu wa UMAKI Dayosisi, wachungaji na wake zao, waratibu wa idara zote Dayosisi ya Victoria Nyanza, viongozi wa serikali, mashirika na taasisi, walei toka makanisa mbalimbali mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ningependa kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mungu sana aliye mwingi wa rehema na neema ya pekee kutukutanisha tarehe ya leo 27 ya mwezi Oktoba mwaka 2024 katika viwanja hivi vya dinari ya Kanisa Kuu Mtakatifu Nikolao tukiwa wenye afya njema, furaha na amani tele. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii adhimu kukukaribisha na kukupongeza kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika harambee fupi ya umalizaji wa jengo la ofisi yetu ya UMAKI. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kuithamini kazi hii ya Bwana Mungu wetu na kuacha muda wako na majukumu yako ya thamani na kukubali kushiriki nasi siku hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirika huu wa wamama wa Kikristo UMAKI ulianzishwa mnamo mwaka 1876 huko nchini Uingereza na mwanzilishi wa ushirika huo aliitwa Mama Mary Sumner. Ushirika huu una malengo au makusudi yake matano ambayo yamekuwa dira ya huduma ya kina mama wote katika kanisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kuyasoma makusudi hayo matano ambayo yamekuwa dira yetu ya utendaji na uratibu kwa kutoa huduma katika ukamilifu wa mtu, yaani huduma inayogusa akili, mwili, roho kwa kuzingatia mazingira husika. Deni kubwa ni kuthamini makusudi hayo matano. Moja, kuthibitisha mafundisho ya Kikristo juu ya ndoa na kuwafundisha watu zaidi ya habari zake. Mbili, kuwatia moyo wazazi wawalee watoto katika imani na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa. Tatu, kuwa na ushirika wa Kikristo duniani kote wanaojiunga katika kuomba, kuabudu na kuhudumu. Nne, kusimamia taifa katika hali ya utamaduni, desturi na sheria ambayo inasaidia maisha ya nyumba na ulinzi wa watoto. Tano, kuwasaidia watu ambao wamepatwa na shida katika maisha ya nyumbani mwao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirika wa mama wa Kikristo UMAKI dinari ya Kanisa Kuu, lengo kubwa la ujenzi wa ofisi hii ni kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi kama watumishi wa Kikristo na mawakili wema wa siri za Mungu. Kitabu cha kwanza cha Paulo Mtume kwa Wakorintho. Mojawapo ya kazi hii ni moja, kutunza kumbukumbu za idara katika hali nzuri na salama. Mbili, kuweka miradi ya kuuza vifaa mbalimbali vya UMAKI, mfano vitenge, t-shirt za UMAKI, soda na kadhalika. Tatu, kuwasaidia wakina mama kupata ajira ndogo. Nne, kurahisisha uratibishaji wa kazi za idara ya wanawake Kanisa Kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya wanawake UMAKI Kanisa Kuu tunaendelea na wajibu wetu wa kutoa elimu mbalimbali kama ujasiriamali, malezi na ulinzi kwa watoto, maisha ya ndoa na kadhalika. Idara ya wanawake Kanisa Kuu pia tumefanikiwa kuwajengea watoto uwezo wanawake kuelewa nafasi yake kama mama ndani ya kanisa la ushirika na kushiriki kazi mbalimbali kwa kushirikiana na ofisi kuu ya UMAKI Diocese. Mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya wanawake Kanisa Kuu 20 tu, na mpaka sasa lilipofikia limegharimu kiasi cha shilingi milioni 5 tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, azma yetu ni kupata kiasi kilichobaki cha shilingi milioni 15 tu, nasi tuna matumaini yetu ni kwa kupitia uwepo wako siku ya leo tutamaliza jengo letu kwa kushirikiana na wageni wote waalikwa siku hii, kama maandiko matakatifu yasemavyo: lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, kwa maana mnamtumikia Bwana Kristo. Kolosai 3:23 mstari wa 24. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tupende kukushukuru tena kwa kupokea mwaliko huu na kuja kushirikiana nasi katika harambee hii fupi ya uchangiaji wa kazi ya